E bana, kupitia kwenye akaunti ya Instagram ya YouTube ambayo ina watu zaidi ya milioni 30 wameweza kumposti dancer au content creator kutoka Tanzania anaitwa Angel Nyigu. Last time msanii kutoka Tanzania au celebrity kutoka Tanzania alipostiwa alikuwa ni Jaymondi. Of course hawa wasanii wakubwa kama kina Diamond washapostiwa. Nazungumzia hii Gen Z hawa ma content creator ambao watu wengi hawawapi masikio sana au hawatazami sana. Sasa akaunti kubwa kabisa ya YouTube ambayo tumeangalia hapa, YouTube yenyewe main page wameweza kucollaborate na YouTube Africa. Hii ya dunia kubwa wamecollaborate na YouTube ya Africa, then wamecollaborate na page ya Angel Nyigu. Sasa faida ni ipi ya kupostiwa na akaunti kubwa kama hii ya YouTube? Ni kuweza kupata watu wapya na kuweza kutangaza soko lake. Huyu ni content creator, ni watu ambao sasa hivi kwenye dunia sasa hivi ndio wanaanza kupata nguvu kubwa sana. Juzi nimeangalia interview ya 6 9 Tekashi anavyojaribu kueleza baada ya miaka 2 ijayo namna ma content creator na ma influencers watakavyokuwa na nguvu mitandaoni. Alikuwa anaeleza akawataja kina Mr Beast, akamtaja IShowSpeed, akamtaja Kai Cenat. Anasema nguvu walionayo hawa washikaji kuna yani, wamewapita marapa wengi sana wakubwa wa Marekani, even hata yeye anajimention, yani power yake sasa hivi kama rapper huwezi kumcompare Tekashi na IShowSpeed, power alionayo. Huwezi kumcompare Tekashi 69 na Kai Cenat, huwezi kumcompare na Mr Beast. Akasema hawa kwanza wana pesa, wanatengeneza pesa. Akatolea mfano tour wanazofanya hawa, baadaye ndio watakuja kuwa watu wakubwa. Leo tunamzungumzia Jaymondi. Jaymondi ndio anaongoza kwa views YouTube, kawapita wasanii wote, kina Bad Boy kawapita, kina Davido kawapita, kina Diamond kawapita. Mshikaji anaongoza kwa views YouTube overall kwenye akaunti ya YouTube. Sasa baada ya miaka 2, 3, 4, 5 akiendelea kutengeneza content, wewe unahisi Jaymondi atakuwa wapi? Huyu ni content creator, sio msanii, lakini ukienda YouTube kawapita wasanii views na viewers. Tumeelewa vizuri? So maana yake ni kwamba hawa vijana sisi inawezekana tunaangalia kwa macho ya kawaida, lakini baada ya muda watakuwa wakubwa mno, na hawa ndio watu ambao wanakuwa na nguvu baada ya miaka 2, 3.